Waokoaji wamepata miili zaidi kutoka kwa boti ya kitalii iliyozama baada ya kugongwa na meli katika mto Danube katika mji mkuu wa Hungary, Budapest, mwezi uliopita na kuua watalii 26 wa Korea Kusini na mabaharia wawili raia wa Hungary. Wapiga mbizi walianza kutafuta mwili wa nahodha wa boti hiyo kabla ya kuendelea na kuinua boti polepole ili kuepuka kulivunja. Inaaminika kwamba huenda kuna miili zaidi ndani ya boti. Watu wanane hawajapatikana. Nahodha wa meli iliyosababisha ajali anazuiliwa na mamlaka wa Budapest. Nicaragua imewaachilia huru wafungwa 50 kutoka vyama vya upinzani kwa mujibu wa sheria mpya yenye utata inayowapa msamaha waandamanaji na polisi waliohusika katika maandamano mabaya yaliyosababisha vifo ya mwaka uliopita dhidi ya utawala wa Rais Daniel Ortega. Wizara ya mambo ya ndani imetangaza kuachiliwa huru kwa watu 50 kwa kuzingatia vipengele vya sheria hiyo iliyoidhinishwa na bunge Jumamosi. Nchi hiyo ya Amerika ya Kati ilikumbwa na mgogoro wa kisiasa Aprili mwaka 2018 kufuatia maandamano ya upinzani yaliyosambaa kote nchini yaliyofuatiwa na msako mkali wa maafisa wa usalama uliochukua miezi 4 na kusababisha vifo vya watu 325 na 800 kuzuiliwa gerezani huku maelfu wakikimbilia uhamishoni. Wachunguzi wa serikali kuu ya Marekani wanaendelea kubaini kilichosababisha ajali ya helikopta iliyotua kwenye paa la jengo la ghorofa 52 mjini New York na kuua rubani wake. Helikopta hiyo ilitua na kuwaka moto juu ya jengo hilo wakati hali ya hewa ya mvua na ukungu Jumatatu adhuhuri. Hakuna mtu aliyejeruhiwa kwenye jengo hilo. Meya wa New York Bill de Blasio amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna tishio lolote na hakuna ushahidi kuwa ni tukio la kigaidi. Rubani wa helikopta hiyo Tim McCormack alikuwa na ujuzi wa miaka 15. Aliyekuwa mchezaji nyota wa timu ya baseball ya Red Sox kutoka Boston, David Ortiz anatibiwa katika hospitali moja ya Boston baada ya kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya akiwa baa katika nchi anayotoka ya Jamhuri ya Dominican Jumapili usiku. Madaktari wa Santo Domingo walimtoa mfuko wake wa mkojo na sehemu ya utumbo lake katika upasuaji uliodumu kwa saa 6 kuokoa maisha yake kabla ya kusafirisha kwa ndege Jumatatu hadi Marekani akiwa katika hali mbaya ya afya lakini ikiwa imeimarika. Ortiz anayejulikana kwa jina la Big Papi ni mmoja wa wachezaji mashuhuri na wanaojulikana sana katika timu ya Red Sox ya Boston. Alikuwa amekaa akijiburudisha kwa vinywaji wakati mtu aliyejihami kwa bunduki alipofika sehemu hiyo akitumia pikipiki na kuingia ndani ya baa na kumpiga risasi. Watu wawili wengine waliokuwa wamekaa naye meza moja walijeruhiwa. Mshambuliaji alivamiwa na watu waliompiga kabla ya kumpeleka kwa polisi.